Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Na ndugu katika imani, kwa mara nyingine tena, iwapo wewe ni mgeni wa chaneli hii, basi tunakukaribisha kwa kusema usikose kusubscribe ili uweze kupata mafunzo mbalimbali, darsa mbalimbali za kiimani. Leo hii kabla hatujaenda kupoteza wakati, taenda moja kwa moja kwenye mada ambayo nimekuandalia ili uweze kupata mawili matatu ambayo yatakusaidia katika maisha inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min ili kuweza kufanikiwa katika dunia na akhera, basi uweze kuchukua fursa ya kufanya dua kila wakati. Dua ni ibada, dua ndiyo silaha ya kutatua kila aina ya matatizo mbalimbali. Dua ni silaha ya kutatua kila hitajio ambalo mimi na wewe tunahitaji, aidha kwa Allah subhanahu wa ta'ala tunahitajia, lazima tufanye dua, ama kwa mtu tunahitajia jambo, basi tunaomba. Sisi ni wenye kuhitaji. Sasa unafaa kutumia maombi mbalimbali ili kuweza kufanya nini? Kupata lile jambo ambalo unataka, na si kuomba viumbe ama vitu vingine, ila unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, kwa sababu walmushrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Kwa hiyo kushirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni kuomba vitu ama kuomba viumbe, kuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huko ni kupata hasara. Basi leo hii insha Allahu taala kuna watu ambao wanapatwa na madhiki, dhiki zile zinatokana na sahiri wa shayatin wa junudi. Kwa hiyo sahiri akitaka kukupambania wewe, kuvuruga kila aina ya neema yako, basi anaweza kukuvurugia kupitia sheitani wa junudi na majeshi yake. Basi na sisi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba tutumie dua kama silaha. Tutumie dua gani iwe kama silaha ya kupambana na sahiri wa shayatin wa junudi? Ziko dua mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kama silaha katika kupambana na sahiri, yani mchawi, hasad, fasiqin, shaitan min aljinn wal ins, Wote unaweza kupambana nao kupitia dua. Dua ni maombi, na kila dua huwa imebeba watumishi wa ile dua, khudam. Leo hii nitaelekeza dua wa HARBUL KATIL. Dua wa HARBUL KATIL hii ni dua ya vita katika kupambana na kila aina ya shayatin, kupambana na kila aina ya hasidin, kupambana na kila aina ya sahirin. Dua hii iwapo wewe ni mzoefu katika masuala ya dua, basi utatumia hii dua HARBUL KATIL. Dua HARBUL KATIL ni dua ambayo imebeba watumishi wa dua hii, yani makhudam, na imebeba aya mbalimbali katika Qur'an. Utapata baadhi ya aya katika Suratul Ra'd, kama tunavyoelewa ya kwamba Suratul Ra'd hii ni sura ambayo ni ya kusukuma mapigo ya mgurumo wa radi kwa kila aina ya sahir wal musahirin washayatin wa junudi. Unasukuma radi ukiisoma dua hii ama Suratul Ra'd kwa nia ya kusukuma mapigo, basi mapigo yale yanaenda moja kwa moja kwa yule muhusika. Allah subhanahu wa ta'ala anajua ni mapigo ya aina gani ambayo yatamfikia kulingamana na vile ambavyo anakufanyia uadui. Wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa yursilu as-sawa'iq fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Kila mwenye kupingana na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mushrik, sahir, shayatin, wa hum yujadiluna fillahi, kila mwenye kuenda kinyume na Mwenyezi Mungu kujadiliana, yani yeye anafanya vitu ambavyo sivyo, basi Mwenyezi Mungu yeye ni mkali wa kuadhibu. Hii aya hii peke yake inatosha kupeleka mapigo. Inapatikana katika dua HARBUL KATIL. Pia dua hii imebeba makhudam ya ismu albaratiya, ismu siriyaniya, ambao makhudami hawa ambao wamebeba Siriania, majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lugha ya Kisiriania, Barahati, Barahatin, Kalilin, Karirin, Tatli, Tatli, Torani, Torani, Masjal, ziko 28. Pia kuna makhudam mbalimbali ambao wametajwa katika dua hii. Kuna Samsamail, kuna Malaika Jibril, Israfil, Israil, Ghanail. Wote hao wamebeba dua hii ili kufanikisha jambo ambalo unalitaka wewe kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu mpendwa katika chaneli hii, endelea kusubscribe, kushare na kulike ili uweze kupata mambo mbalimbali na faida mbalimbali katika chaneli hii ya kuweza kusaidia mawili matatu katika maisha yako. Dua hii utatafuta kitabu chochote ambacho kimebeba dua hii ya HARBUL KATIL. Hapa niko na kitabu changu maalum ambacho kimebeba HARBUL KATIL. Kwa hiyo dua hii katika maandalizi yake ni kwamba unafaa kuifanya siku ya Jumapili, pia Katika kupeleka mapigo siku ya Alhamis, pia katika kupeleka mapigo siku ya Jumamosi, pia katika kupeleka mapigo siku ya Jumanne. Katika siku hizi kuna siku za kuamuru. Unawaamuru mahudami wapeleke kipigo kwa yule muhusika mwenye unataka. Hizi ni kuna siku maalum mbili ambazo hizo si za kuomba, bali unaamuru. Wewe una uwezo wa kuamuru khudam aenda kwa kufanyia jambo lako kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jumamosi saa za zuhari ambayo ni asubuhi, utatayarisha makazi yako yawe masafi, we mwenyewe ukuwe msafi, pia upate na bukhuri shari ama bukhuri kheri. Lakini kwa sababu unataka kupeleka mapigo, tumia bukhuri shari ama bukhuri ya ile siku maalum, kwa sababu katika dua hii kuna vipengele ambavyo unatakiwa uombe ama utie nia ya jambo lako ambalo wewe unastahili lifanyike. Basi katika dua hii ya Harbul Qatil utaweka nia. Ukitaka unaweza kuswali rakaa mbili za hajat asubuhi mapema siku ya Jumamosi saa za zuhari, kisha utaleta nyiradi. Usianze moja kwa moja kutumia dua hii, bali unaanza ni nyiradi, istighfari kwa wingi, kumswalia mtume kwa wingi. Utaanza na kusoma Qur'ani ambayo ni Suratul Fatiha, utazipiga kama 7 hata 11, vile ambavyo utaweza. Utakuja Suratul Ikhlas 3, Falak 3, Nas 3, kisha utakuja Alam Nashrah utazipiga 3, kisha utakuja katika Suratul Nasri, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Hii sura utaisoma mara 3, kisha utamaliza na kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 11. Kisha utamswalia mtume mara 11. Ukishamaliza utatia nia tena, ya Rabbi, mimi nimedhulumiwa, mimi nina kadhaa kadhaa kadhaa. Usitaje mtu katika manuizi yako, kwa sababu ukimnuilia mtu ambaye siye, basi dua hii itarudi kwako na ikuletee mapigo, hautaamini chenye kitakutokea. Usinuilie mtu, bali nuilia adui wako. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, ya kwamba mimi nimefanyiwa uadui wa kadhaa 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 kadhaa. Ya Rabbi, kwa dua hii ya Rabbi siku ya leo, basi naomba ya Rabbi, peleka mapigo kwa kila adui ambaye ananifanya nisiendelee katika maisha, kwa kila adui ambaye amefunga ndoa yangu, kwa kila adui ambaye amenifanya nafukuzwa kazi, kwa kila adui. Yani unasema matatizo yako. Ukishamaliza unakuja katika dua wa Harbul Qatil. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Usikose kumswalia mtume kwa kila dua. Swalie mtume angalau mara 3 kwa kila dua ambayo utakuwa unaanza kusoma dua yoyote, mswalie mtume mara 3, mara 7 kwa idadi ya witri. Ahuni qafu adamu hamu hau amin. As'aluka Allahumma ya man huwa ahunu qafu adamu hamma hau amin an taf'alu li. Kisha unatia nia hapa, bihaqi ahya sharahia adanaya Asbauti alla shaddaya alimul ghaibi wassarai ya muta'u ya azizu ya alim ya hazim al-ahzab la hamda ya kayyida fir'auna li Musa ya munjiya Isa min aidi dhulumati ya mukhallisa nuhi min al-gharaqi ya fa'ila kulli khairi ya hadiya ila kulli ghairi ya dalla ala kulli khairi ya amira bikulli khairi ya khaliqa khairi ya khaliqa alkhairi ya ahla alkhairi anta Allahu la ilaha illa anta kad rakhitu ilaika fima kad alimta faajibni bifadlika ya Allah ya Rahmanu ya Rahim ya Sari'u ya Mujibu harbu harbu harbul qatili min sayfillahi alharami walhamdulillahi rabbil alamin. Alif lam mim ra tilka ayatul kitabi walladhi unzila ilayka min rabbikal haqqu walakinna akthara an-nasi la yu'minun. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-'arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Wa huwa alladhi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara wa min kulli ath-thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahara inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allahumma inni as'aluka bi asma'i siryaniya wal aqsam al-anniyati an tastajibu du'awati wa taqdi hajati wa hiya. Unatia nia yako hapa, unataka nini? Dua hii kila mahali kuna vipengele vya kuweka nia. Dua unaomba nini unataka? Bihaqi HARBUL QATILI wa bihaqi raqayaili wa jibraili wa samsamaili wa mikaili wa sarfiyaili wa anyaili alayhimus salatu wassalamu wa fil ardi qita'un wa bihaqi wa fil ardi qita'un mutajawirat wa jannatin min a'nabin wa zar'un wa nakhlu sinwan wa ghayru sinwan yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'da ala ba'd fil uqul inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Ajin ajin ahujin ahujin jaljalyuti jaljalyuti ya alimu ya khafidhu ya rafi'u ya mu'izzu ya mudhillu ya samiu ya basiru ya hakimu ya adlu ya latifu ya khabiru ya halimu ya azim ya ghafuru ya shakuru. Allahumma inni as'aluka an taqdi hajati wa hiya. Unaweka tena nia hapa chenye unataka vile unataka kwa matatizo ambayo wewe uko nayo. Wa in ta'jabu fa'ajabu qawluhum aidha kunna turaban a inna lafi khalqin jadid ulaika alladhina kafaru bi rabbihim wa ulaika aghlalu fi anaqihim wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad adada kamalillahi wa kamali yalqi wa kama yaliqu bikamali ya Ali ya Kabir ya Hafidh ya Muqit ya Hasibu ya Jalilu ya Karimu ya Raqibu ya Mujibu ya Wasiu ya Hakimu ya Wadudu ya Majidu ya Ba'ithu ya Shahidu ya Haqu ya Wakilu ya Qawiyu ya Matinu ya Waliyu ya Hamidu ya Muhsi ya Mubdiu ya Muidu. Allahumma inni as'aluka an taqdi hajati wa hiya. Unaweka nia vile unataka katika dua hii ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie chenye unataka. Bihaqi kasfiya ili wa dardaya ili wa samkhaya ili wa tawtaya ili ainaka ya kataya shilo ainaka ya natushi ainaka ya zabiati ainaka ya danahishati ainaka ya kashakishati uhduru barakallahu fikum alaykum waf'alu. Unaweka tena nia kwa sababu hapa kuna mahudami ambao umewataja hapa, wafalu, wafanye nini? Kwa sababu Katika kuandaa bukhuri kuna mahudami ambao watafika katika siku ile, waje wasikize nini unataka. Kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watapeleka mapigo ambayo kwa adui wako yatampata, basi itakuwa ni siri yako. Wa alaikum wafaalu, wafanye nini? Kadha wa kadha. Sasa hapo natia nia, fa inni jabatuku wa hakamtu alaikum bil'udi wal mutiqu allati akhadaha Sulaiman bin Daud alayhi salatu wassalam wal ismi alladhi alqiya ila Maryam fatamathala laha basharan sawiya aksamtu alaykum bikashahili wa fashuli al-shaqumi wa bil isma'i alladhi anzala ala dhaharati as-samai wa fanshaqati wa ala al-layli fadlama wa ala an-nahari fadha wa bil asma'i alladhi nada bi rabbana li jalal rabbana li jabali fatamayala al-jabali farqa wa rasha'a al-arshi arqa wa majati al-arda falqa wa majati al-ardu qalqa wa kharra Musa saqa balla shaqish balla shaqish mahraqish mahraqish akshamaksh akshamakshi shakmunashi shakmunahashi rakshari rakshari rakshalikhi rakshalikhi haushi haushi nushi nushi marishi marishi ya ihain ya muntakimu ya muntakimu ahin ahin ahaya sharahia ya sharahia hahia tamatahia tamahia aduna ya asbauti ila shaddaya sarsi sarsi si kariri kariri balasi balasi asi asi. Ndugu katika imani, dua hii ni ndefu mno, ndefu ya kwamba unaweza maliza hata jisaji moja na nusu katika kusoma dua hii ya Harbul Qatil, ambayo yote hizi ni dua ambayo tunatumia katika kutatua matatizo mbalimbali. Ndugu katika imani, iwapo utahitaji dua hii tukufanyie, hata online tunakufanyia. Bora ufate vile ambavyo tutakwambia ufate katika maandalizi ya dua hii Harbul Qatil. Ndugu katika imani, yeyote ambaye anahitaji kufanyiwa visomo vya aina mbalimbali ikiweme dua wa Harbul Qatil, basi tunaweza wasiliana katika nambari zinazopita katika skrini yako, ama kwa tutembelea katika ofisi zetu hapa Likoni Mombasa, maeneo ya Msikiti Bilali hapa. Tunaweza kukufanyia shughuli mbalimbali za kitiba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia na utakuwa miongoni mwa wenye kuwa salama. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.